Jambo.
Unatoka kuzungumza na watu wanaohusika na umeme, sijui mulizungumzia nini?
Ya, tuliweza inviter masociétés ambazo sont des sociétés partenaires ambazo wanadistribue courant mu ville ya Goma, entre autres SNEL, Virunga, SOCODE na NURU. Tuliwaita paske kuko malalamiko ya population, kuko maplainte za population ambazo tunatufikia. Ya kwanza ni kuhusu tarification ya courant mu ville ya Goma na ile inatouche Virunga na SOCODE. Mu 2025 courant ilikuwa $10, ulikuwa mesure kupata 46 kilo alter kwa Virunga na 43 kilo alter SOCODE. Mais d'un coup, pouf, courant imeshuka, kilo imepanda, kilo alter inaanza uza $10, wanakupatia 40 kilo alter. Voilà pourquoi tulibaitisha juu ile question tuweze kuelewa ni nini yenye haiendeke na ni nini ambayo iliacha kunakuwa ile modification kwa ile matarification, tena modification ambayo inafanyika sans pour autant informer leurs abonnés wenye biko mu ville ya Goma. Wanaifanya tu baabonnés hawajue, banaifanya na sisi kama vile serikali, sisi kama vile chama cha AFC M23 ambao tuko mwa hii zone, na sisi hatujue, wao wanabadilisha tu na wameleta maexplication zao fondées ou non fondées, lakini tumeweza kuwaambia kama ni haiku vile njo vinafanyikaka, na tumewaambia kama wanapasha kurudisha ile facturation ya zamani le temps que tuongee. Ils doivent nous convaincre nous na kuweza kuconvaincre baabonnés yao avant que kukuwe modification yeyote ya tarification. Wamesikia na wanaenda beba message ku direction yao, na mimi nadhani dans les jours à venir mambo itabadilika parce que wako obligé kurudisha ile facturation ya zamani. Tuzungumuze kwanza, watu convaincre sisi kama serikali na waweze convaincre wa abonnés wao, hapana tu kulamuka na unabadilisha mambo vile unajisikia. Kunakuwa aussi shida ya surfacturation ya SNEL. SNEL ilikuwa accusée par la population kusema no, wako wanaenda wana surfacturer, na wameweza kutupatia maexplication na tunawaambia waende fuatilia mzuri. Inaonekana kama kuko watu ambao wanadaula courant. Maintenant chaque fin du mois SNEL yao inakamata ile quantité ya courant yenye ilitoka na wanafacturer watu sur base ya ile, lakini wanataka enda fuatilia, na mimi nadhani dans les jours à venir wata améliorer service zao, mais aussi wako na projet nyingine nzuri, ni kwamba wanataka leta mwa hii miezi iko nafika, wako naleta macompteur na kila mtu atapata compteur na ataanza kuwa nalipishiwa, ataanza kuwa najiuzia courant sa vile wamoja wa SNEL washapata vile SOCODE wako utakuwa nauza courant yako avec $10, unapata ile 106 kilo alter ya SNEL. Donc SNEL leo inarassurer kama itafuatilia ile mambo na ile mambo ya masurfacturation ilikuwa maerreurs ambao watacorriger. En dehors de ça, kulikuwa aussi shida ya location compteur. Chama cha AFC M23 wakati kimeingia hapa, gavana wetu akamata mesures, akawaitisha wote na kuwaambia kama hataki tena kusikia ile mambo ya malocation compteur. Wamoja walisikia, lakini kunakuwa société NURU ambayo tuliendelea kupata maplainte. Société NURU ingali endelea kulipisha ile compteur, na gavana wetu ambaye anapenda raia yake, Bahati Musanga Erasto, aliweza kutucharger na kuambia kusema tuambie wale watu kama hapendi tena asikie ile mambo. Ukafika ngambo za CCLK, ukafika ngambo za Ndosho, watu wangana lipa ile ma location compteur na ma motif ambao wana avancer ni kusema no, compteur zinaendaka zinaharibika, lakini kama mtu compteur yake itaharibika, wakati ataona compteur yake imelungula, ye peke atauza compteur yake. Ile kulipisha watu 2 kama ni 33 2.33 chaque mois juu ya kukamata location compteur iko désormais fini, na mtu yeyote ambaye atalipishwa compteur tena na ile masociété afike kwetu na ile société itamrudishia pesa yake. Yaani hii janvier watu wajurudishe kumstari, tuko pale juu ya kupigania population yetu, na njo mission kabambi ya chama chetu cha AFC M23, chama cha mabadiliko. Kila mtu anapasha jitia kumstari, tuna protéger masociété zao, tuna protéger maintérêts zao, lakini wasiende wanatatiza raia yetu. Tumewaalika tena kupana service za mzuri ku population ya kwetu, la population gomatracienne, la population nord kivusienne, les Congolais habamérite ma service zenye haziko za mzuri, na wao wanapasha kuwa napana maexplication ku baabonnés.
Mtu akakuwa abonné wako, c'est pas à dire que amekuwa esclave uko unamfanyia kila cha unajisikia hapa. Na sisi kama l'État tunapasha veiller na kufanya en sorte que mamesures zote ambazo tutakuwa na kamata zote zilikuwa na kuwa appliquées sur le terrain. Voilà kiini ya kikao ya leo.